Sayyiduna Yusuf alayhi salam anaenda kutoka katika kisima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mipango yake anamtoa katika kisima, anampeleka katika kasri ya Azizu Misra. Kule anakwenda kupambana na mtihani mwingine mkubwa kweli kweli. Yule mama ambaye kwamba amemlea ndani ya kasri, alipomwona sasa ashakuwa ni kijana, amekuwa amependeza, ni mzuri, akawa anamtaka, anamtamani. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi, tena waghallaqat alabwab, kisha waqalat haytalak haytalak haytulak. Kuna qiraa zaidi ya moja katika aya. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtaka yule ambaye kwamba yupo ndani ya nyumba yake, yani nyumba ni nyumba yake yule mama, ni mke wa Aziz, anamtaka Sayyiduna Yusuf alayhi salam, na amechukua asbabu zote la kutimiza lile analolitaka. Milango yote ameifunga, si mlango moja, amehakikisha milango yote ameifunga. Waghallaqatil abwab, na baada ya kuwa ashafunga milango, waqalat haytalak, niko tayari mimi kwa ajili yako, nimejiandaa. Yani hapo ashajipamba, ashavaa nguo za kufitini, bali baadhi ya maulama wasema ashajiacha uchi haswa, ndio apate kumghuri Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Niko tayari. Yani ukiangalia zile asbabu zote za kumpelekea mtu kuweza kuanguka katika radhila, kuanguka katika kufanya lile tendo chafu la zina, zimepatikana. Lakini Sayyiduna Yusuf nini kilichomuokoa? Mambo matatu. Anamwambia ma'aadhallah, innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Yote ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Ma'aadhallah, kwanza anajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua hapa sababu za kibinadamu zote zimekamilika. Huyu ni mke wa Aziz, ni mke wa mfalme, na mfalme hawi mke mbovu, ni mke ambaye kwamba ni mzuri. Milango imefungwa. Yusuf ni kijana wake na ni mrembo kweli kweli, ama ni mzuri kweli kweli, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, u'tiya shatra aljamal, amepewa nusu ya uzuri Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Sababu zote za kibinadamu za kukuangusha katika tendo la ndoa, tendo chafu la zina zipo, lakini nini kilichomuokoa? Maadhallah, anajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahudhurisha kitu kinaitwa almuraqaba alilahiyya, kuwa upo katika muraqaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi na wewe tukiwa katika maeneo ambayo kwamba tunajua kuna kamera zinatupiga za CCTV, hufanyi makosa kwa sababu unajua utaonekana. Waonekana na nani? Mwanadamu. Kef CCTV ya Mwenyezi Mungu umejali? Muraqaba, ile makamu ya ihsani aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, an ta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Mwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe unamuona, ikiwa wewe humuoni basi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ma'adhallah. Ya pili asema innahu rabbi, huyu ndiye aliyenilea, yani Malika Azizu Misra. Na tumesheria katika khutba iliyopita kuwa tunapata somo la kukumbuka fadhila hapa. Ikiwa yeye mwanzo aliponileta alikwambia akrimi mathwa, uniweke vizuri, iweje leo mimi nije nimwendee kinyume, nimfanyie khiana mtu ambaye kwamba yeye amenifanyia wema? Innahu rabbi ahsana mathwaya. Sababu ya tatu, innahu la yuflihu adh-dhalimun. Sayyidina Yusuf anamwambia madhalim hawafaulu. Yani kitendo hichi cha khiana ni dhulma, tena ni dhulma kubwa kweli kweli, na mwenye kufanya dhulma hawezi kufaulu. Unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyomuhifadhi Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Swali ni kuwa leo katika jamii ambazo kwamba tuishi ndani yake, dhulma hii inayozungumziwa inatendeka kwa mara ngapi ama kwa kiasi gani? Leo imekuwa ni kawaida mume kwenda kulala na wanawake nje ya ndoa. Leo imekuwa ni kawaida mke kwenda kulala na wanaume nje ya ndoa, bali na la kushangaza ama la kusikitisha zaidi, anakwenda na kubeba mimba na anamzalia yule mwanamume mtoto. Mtu analea, anajua ni mtoto wake, kumbe watoto wengine. Wallahi ni mambo yapo, si ya kuzua wala ya kutungwa, ni kitu ambacho kwamba kipo kinaonekana, mengine tunayakuta mpaka katika magazeti.
Mwanamke anazaa watoto 7, ikija ikifanywa DNA kila mtoto ana babake, na ni mtu yuko katika ndoa miaka na mikaka. Aonekana mmoja ni mtoto wa ndugu yake mumewe, mwingine mtoto wa mfanyikazi, mwingine sijui nani baba. Kila mmoja ana babake tofauti. Mume analea watoto, anajua ni watoto wake siku zote. Mwingine ataka kwenda Amerika, amepeleka stakabadhi balozi, anaambia hawa watoto wako wataka kwenda nao sawa, lakini tutathibitisha vipi kama ni wako? Asema hizi birth certificate ziko hapa. Asema watu wanaweza kuforge, waweza kwenda kutengeza karatasi ukasema ni mwanao ili umchukue. Sisi mpaka tufanye DNA. Watoto wangapi? 7, kama wale 7. Ikifanywa DNA wanapatikana wa 6 si wake, mmoja peke yake ndo wake. Tuenda wapi? Ni janga ambalo kwamba lipo katika jamii zetu. Uchafu umeenea. Mtu anakaa na jirani yake, anamwona ni kama ndugu wanaishi, kumbe anamwendea kinyume, amsubiri atoke aende na mkewe. Katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, ayu dhambi a'zam, dhambi ipi ni kubwa zaidi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuabudu chengine sio kwa yeye. Thumma ay, kisha ipi ya Rasulullah? Asema ni kumuua mtoto kwa ajili ya kuhofia njaa. Thumma ay, kisha ipi ya Rasulullah? Asema antaznia bihalilati jarik, ni kwenda kuzini na mke wa jirani yako. Dhambi kubwa kweli kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia. Alafu mtu analifanya kawaida tu, na pengine ambebeshe na mimba na amzalishe, na wanaishi watu hata hawana habari. Dhulma kweli kweli. Innahu la yuflihu dhalimun. Sayyidina Yusuf anamwambia hakika hawafaulu wenye kudhulumu.